Hii ya kuchangia hoja hii, na moja kwa moja nianze kusema kwamba naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Kigua. Ni hoja iliyokuja kwa wakati sahihi, kwa jambo sahihi na kwa namna sahihi. Pia nawapongeza waheshimiwa wabunge wote waliochangia na kutoa maoni katika hoja hii. Maoni, ushauri, mapendekezo mazuri kabisa, na sisi kama serikali tunayachukua. Mheshimiwa Spika, kuna mambo kadhaa katika jambo hili. Ni dhahiri kwamba wote tunajua kwamba bei zimepanda duniani, na sisi kama nchi sio wazalishaji wa mafuta, tunanunua mafuta kutoka nje, na sehemu kubwa ya bei ya mafuta inayopangwa hapa Tanzania inatokana na vitu viwili. Kwanza, gharama ya mafuta yenyewe kwenye soko la dunia, lakini pili, gharama ya kuyaleta mafuta hapa Tanzania, na tatu, kodi na tozo mbalimbali za hapa nchini, na mwisho kabisa gharama za kufanya biashara yenyewe hapa nchini. Sasa kuna mambo katika hayo hatuna mkono nayo. La kwanza ni bei ya mafuta duniani, la pili ni gharama za kuyaleta mafuta duniani, na la tatu ni gharama ya ufanyaji wa biashara yenyewe ya mafuta. Sasa tunaweza kusema make vita imekuwa ndio sababu ya rahisi zaidi, vita ya Ukraine. Na siku hizi wanasema mtu hata ukichelewa nyumbani kurudi unasema Ukraine, vita ya Ukraine. Sasa lakini hii vita imesababishaje? Kwa sababu ni lazima kulieleza, kwa sababu kilieleza hivi juu juu tu hata wananchi wanasema kila kitu sasa mnasema vita. Asilimia 12 ya mafuta yote duniani yalikuwa yanazalishwa na nchi ya Urusi. Ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa mafuta, ya kwanza ni Marekani, ya pili ni Urusi na Saudi Arabia wanakaribiana. Asilimia 12 ya mafuta yalikuwa yanazalishwa Urusi yalikuwa yanauzwa pale Ulaya, eneo la Ulaya. Baada ya vita sasa, kwanza uzalishaji ukapungua, pili mauzo ya mafuta Ulaya na yenyewe yakasimama, kwa sababu zile nchi zikapunguza kununua mafuta na sasa hivi zinataka kugomea kabisa. Mfumo wa usafirishaji wa mafuta yale katika nchi za eneo lile ulikuwa ni karibu. Sasa hivi sasa ambapo yale mafuta sasa yanatafuta soko alternative, mfumo mzima wa usafirishaji wa mafuta duniani maanake ni kwamba meli hizi zinaenda umbali zaidi, insurance inakuwa kubwa zaidi, gharama inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo sio swala tu la bei, Mheshimiwa Spika, hata swala la usafirishaji wa mafuta limekuwa kubwa sana, na ndio maana premiums, maana gharama ya kuleta mafuta imepanda sana kwa kiwango kikubwa. Na ukitazama hizi bei za mwezi wa 5 ambazo zimepanda kwa kiasi kikubwa, ambazo ndio zimesababisha hoja hii, maanake ni kwamba zimetokana na bei iliyokuwepo ya mafuta duniani miezi miwili iliyopita. Mfumo wetu sisi ni kwamba bei ya mafuta tunayoyaingiza ambayo yamesafishwa ya kwenye pump hapa nchini, bei zake zinashahabiana na bei za dunia za miezi miwili iliyopita. Mtu akiangalia kwenye internet leo akaona bei zimeshuka akasema nyie hamshushi, inakuwa ni makosa. Lazima utazame bei za miezi miwili iliyopita ndio ujue bei ya pump leo. Ukitazama historia ya bei ya mafuta duniani kwa miaka 15 iliyopita, bei ya juu iliyowahi kufikiwa miaka 14 iliyopita ilikuwa ni shilingi 137 kwa pipa. Sasa hivi bei ya mwezi Machi, Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni bei kubwa kuliko bei ya miaka 14 iliyopita. Na ndio maana bei za mwezi wa 5 zimepanda kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kuna mengi ya kueleza kuhusu kupanda kwa bei. Sasa nini tunafanya? Kwa sababu muda ni mfupi. Mheshimiwa Spika, napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais, alitoa maelekezo na Mheshimiwa Waziri Mkuu jana tumekaa kikao kirefu kutazama hatua za haraka kama ambavyo wabunge wanataka tufanye, kama ambavyo wanawasilisha sauti za wananchi wanaowakilisha. Sasa kuna hatua ambayo imezungumzwa kirefu, ni hatua ya kikodi na za kitozo. Sasa hizo hatua zinataka mashauriano, zinataka uzingatiaji wa sheria na kanuni zinazoongoza uwekaji na uondoaji wa hizo kodi na tozo. Sasa bahati nzuri mamlaka yapo kwenye serikali, lakini pia mamlaka yanayohusu masuala ya kifedha pia yapo hapa bungeni. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sisi kama serikali na kama alivyogusia Mheshimiwa Simbachawene, tunasema kwamba swala hili tumelichukua, tunafahamu udharura na uharaka wake, lakini vile vile tunataka uzingatiaji wa sheria, kanuni na taratibu za nchi zinazohusiana na masuala ya kodi. Na hivi karibuni tumekubaliana kwamba tutakuja na majawabu kuhusu swala hili, hasa kwenye masuala haya. Lakini pia kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu jana, swala jingine ni swala la kutafuta namna mbadala ya kupata watu watakaotuletea mafuta kwa bei nafuu. Swala hilo limetokana na ushauri wa waheshimiwa wabunge hapa bungeni, na sisi tukatoa kauli kukaribisha watu. Tumepokea maombi mengi, tumeyachakata na tuna imani kabisa kwamba katika wale ambao watapita vigezo ambavyo vitazingatia kanuni na taratibu na sheria za serikali, tutaingia nao kwenye mazungumzo kwa namna ya uwazi ili tuone kama tunaweza kupata nafuu katika uagizaji huo wa mafuta. Kama nilivyosema wakati ule, Mheshimiwa Spika, sisi hatung'ang'anii mfumo hata kama hautupi bei nzuri. Kama serikali tuko tayari kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, kutumia mfumo wowote ambao utatuhakikishia bei nafuu. Na hilo ndilo ambalo tumelifanya. Sasa kumekuwa na malalamiko kuhusu mfumo uliokuwepo. Malalamiko hayo yamekuwepo muda mrefu, lakini pia mfumo huu, biashara ya mafuta ni biashara ambayo ina vita ya wenyewe kwa wenyewe. Kuna madaraja matatu, kuna wenye vituo, kuna wakatikati OMCs na kuna wale suppliers. Na huu mfumo umekuwa ni sehemu ya ugomvi, na wakati mwingine madhaifu ya mfumo pamoja na kwamba yapo, wakati mwingine yanakuzwa ili mfumo huu aidha uchanganywe na vitu vingine au uondolewe kabisa, ili turudi kule katika mfumo ambao ulikuwa hautuhakikishii supply. Sasa sisi falsafa yetu ni kwamba chochote kinachotuhakikishia bei nafuu tutakifanya kuleta mafuta. Sasa pamoja na kwamba tunachukua hatua za haraka hizi ambazo tumeziahidi za kodi, lakini kuna hatua za muda wa kati ambazo pia tumeanza kuzichukua. Mojawapo ni kuanzisha hifadhi ya kimkakati ya taifa ya mafuta, Strategic Petroleum Reserve. Iliahidiwa muda mrefu, na mimi Mheshimiwa Spika nimeelekeza na ndani ya wiki mbili tutasaini kanuni mpya, kwa sababu lazima ianzishwe kwa kanuni inayotokana na sheria ya mafuta ya petroli. Ndani ya wiki mbili tutaanzisha kanuni za kuanzisha hifadhi ya kimkakati ya mafuta hapa nchini, na tutaielezea kwa kirefu. Lakini hatua nyingine ni kuanzisha mfuko wa kuhimili bei za mafuta kama alivyozungumza Mheshimiwa Shangazi, inaitwa Fuel Price Stabilization Fund. Wizara ipo katika hatua za mwisho za kuandika andiko la Baraza la Mawaziri, na tutapeleka katika kikao kijacho cha Baraza la Mawaziri ili mfuko huo uanze uweze kutumika katika nyakati kama hizi kwa siku zijazo. Na utaratibu wake tutauelezea kwamba mfuko huu unapataje pesa. Nyingine ni ile ndoto yetu ya muda mrefu ya kuanzisha kituo kikubwa cha biashara ya mafuta hapa nchini. Pia tuko katika hatua za mwisho, kwa sababu hii ina ushirikiano na sekta binafsi, wa kuigeuza TIPA, kuipanua, kuikarabati, kuimodernize na kuijengea uwezo wa kuhifadhi mafuta mengi zaidi, na ili pale sasa pawe kituo kikubwa cha biashara ya mafuta katika ukanda huu. Mheshimiwa Spika, ndani ya mwezi huu wa 5 kabla haujaisha, tutasaini makubaliano na sekta binafsi ya kuanzisha kituo hicho kitakachotuwezesha kuhifadhi mafuta yatakayotosheleza mahitaji ya hapa nchini kwa kipindi kirefu. Mheshimiwa Spika, jingine ni kwamba rasmi kama waziri mwenye dhamana nimeongea na mawaziri wenzangu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki lakini pia na nchi za Zambia na Malawi, kuomba tuitishe mkutano wa dharura ndani ya mwezi huu wa 5 kule Arusha, ili kwa pamoja tujadiliane kama tunaweza kuunganisha nguvu na kujenga soko moja la ukanda huu, ili tuwe na mkono mkubwa zaidi wa kuweza kuamua namna ambavyo tunaweza tuka dictate bei vile vile. Tumeshakubaliana kikao hicho kitafanyika Arusha, bado tunazungumza kuhusu tarehe kwa sababu yapo ya kubadilishana uzoefu. Lakini pile pile ni ile point aliyoongea Mheshimiwa Manyanya kwamba mafuta hapa duniani yapo ya kutosha chini ya ardhi yanayoweza kutolewa kwa ratiba stahiki na bei ikashuka. Lakini kuna mambo ya kijiopolitiki, mambo ya kisiasa duniani ambayo yanasababisha baadhi ya mafuta yawe locked out kwenye soko la dunia. Lakini mkiunganisha nguvu kama nchi kama za kwetu, mnaweza mkalobi na mkafanya jitihada ili mafuta ya namna ile yaingie kwenye soko la dunia na bei iweze kushuka.
Haya, Mheshimiwa Waziri, malizia dakika moja.
Mheshimiwa, la mwisho, tumekuwa tunafanya jitihada, nimeongea na waziri wa Algeria, waziri wa nishati wa Azerbaijan, waziri wa nishati wa Oman, kuona kama tunaweza kwa nchi kwa nchi kupata unafuu. Na katika mazungumzo yote jambo moja limekuja kwamba Mheshimiwa Waziri, tunaweza tukawapa petroli, dizeli hatuna. Kwa sababu hapa imezungumziwa habari ya dizeli, tofauti ya dizeli, tofauti ya dizeli. Ukitazama mwenendo wa bei katika mwaka mzima uliopita, landed cost wanaita ya mafuta, bei iliyofika pale Dar es Salaam. Ukiangalia jirani zetu mwezi Machi wa Kenya, tofauti kati ya gharama za diesel ilipofika Kenya na petroli ilipofika Kenya kuna tofauti ya shilingi karibu 600 kwa Kenya. Hapa kwetu landed cost ya diesel na petroli ilikuwa ni 1960 kwa petroli, 2150 kwa dizeli. Kwa mara ya kwanza unaona divergence, kupanuka kwa tofauti kati ya dizeli na petroli. Leo hii kituo kikubwa wanaita price point ya dizeli duniani ni bandari ya New York. Kwa mara ya kwanza dizeli iko chini kwa rekodi ya miaka 32 iliyopita. Na nchi yetu hii sio mara ya kwanza ambapo dizeli iko juu kuliko petroli. Yote inahusiana na mfumo wa usafirishaji wa dizeli na petroli na refining capacity na demand ya dizeli na petroli. Kwa hiyo kusitokee maneno hapa kwamba petroli iko hivi, kwa hiyo kuna kitu. Hii ni jambo la kawaida katika biashara hii. Napenda nihakikishie bunge lako Mheshimiwa Spika kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inawajali wananchi, inajua kilio chao, inaungana na wabunge katika kuhakikisha kwamba kilio hicho cha kupunguza gharama tunakichukua na tunakifanyia kazi.
Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, naomba nimalize kwa kuunga mkono hoja tena Mheshimiwa.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.